Tumewaita ili tuongee na Watanzania kuhusu uchaguzi unaoendelea wa serikali za mitaa ambao utafanyika kesho kuanzia saa 2 mpaka saa 10 kwa mujibu wa kanuni. Sasa tumewaita kuonyesha mashaka yetu kwenye uchaguzi huu. Tumeona kuna mashaka ambayo yameanza kuwepo baada ya kuona kuna vituo vya kupigia kura vimeongezeka kuliko idadi ya kawaida iliyokuwepo. Sasa vituo kuongezeka ni jambo la kawaida. Kilichotustua na kuwaita na Watanzania mjue, tunaongea mkoa wa Shinyanga vituo vimeongezeka, lakini zaidi tumeongezeka katika jimbo hili la Shinyanga mjini, katika manispaa ya Shinyanga zaidi tunaona kitu imekuwa kikubwa zaidi. Vituo hivi vimeongezeka bila hawa viongozi kushirikishwa. Tulitegemea baada ya uandikishaji wa daftari tukakuta kwamba kuna vituo ambavyo kama vinaongezeka lazima tupewe ushirikiano, lakini mpaka tunavyoongea muda huu chama chetu hakijapewa ushirikiano wowote kwamba kituo fulani kikae sehemu fulani au viongezeka viwili vitatu. Sasa hii kwa nini tunakuwa na mashaka ya ongezekaji wa vituo na tunaweza tukasema kuna vituo hewa? Kwa sababu hatujashirikishwa. Tunaona kama kuna vituo hewa kwa sababu hatujashirikishwa. Lakini pia hivi vituo sisi tunaandaa mawakala kulingana na vituo vilivyokuwepo awali. Sasa vinaongezeka, tutaandaaje mawakala? Kwa hiyo tunaiona kama kutakuwa na vituo ambavyo vinaweza vikawa vya hewa. Ndio maana tunaweka wasiwasi kwamba kuna vituo hewa ambavyo vimewekwa kwa sababu tu hatujashirikishwa. Lakini swala la pili ambalo tumewaita, tunataka tuambie waandishi wa dunia na Watanzania kwa muda huu ni kuhusu mawakala. Ukisoma hizi hapa kanuni za uchaguzi ambazo tunazo, ambazo ndio tulikuwa tunatumia. Kanuni hizi zilikuwa zimetoa hadi ratiba ya uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni hii, walitoa ratiba ya kuapisha mawakala. Ratiba ilikuwa imetuambia mawakala wataapishwa Novemba 23, 2024 na Novemba tarehe 24, 2024. Lakini mpaka sasa hivi leo tunavyoongea ni tarehe 26, mawakala baadhi ya maeneo bado hawajaapishwa tunavyoongea, kinyume kabisa na utaratibu uliokuwepo. Ili tunaweza kusema kama tume au Wizara ya TAMISEMI haikuwa imejipanga na zoezi hili au kufuata na kutii ratiba iliyokuwepo awali ambayo tumeipewa kama vyama vya siasa. Tuliambiwa tarehe 23, leo tarehe 26 ndio mawakala wanaapishwa. Hizi siku mbili zilipita, kulikuwa na kitu gani? Lakini kwenye hili hoja ya kuwa na mawakala, tunasikitika tena baadhi ya watu wanakataliwa kuapa kuwa mawakala, kitu ambacho kiko kinyume kabisa cha kanuni na utaratibu. Na tumewekewa masharti, lazima wakala andike awe na picha. Kwa ndio mnaona tumeambiwa tena kwa simu tu kwamba wataapishwa leo saa 2 asubuhi, wakati huo kesho ni kwenda kwenye uchaguzi. Na wameleta kitu kimoja kinaitwa picha. Kwa hiyo unajikuta mpaka sasa hivi hakuna. Lakini ambayo tumewaita sasa kama dharura, naomba iende kama dharura, ni kwamba baadhi ya wasaidizi wa usimamizi katika makata wameanza kuondoka kwenye kata zao. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya mawakala hawezi kuwapa tunavyoongea, kwa sababu anayeapisha ndo anaondoka. Lakini huyu msimamizi msaidizi wa ngazi ya kata yeye amepewa kiapo kule aje aapishe, lakini sasa hivi naye ametengeneza kanuni zake na utaratibu wake wa kuanza kuapisha. Mathalan, majira haya ni saa 7 kasoro, wote wasimamizi wasaidizi wamesema wameitwa kwa mkurugenzi, wanaacha kuwaapisha watu wetu. Kwanza ni mkurugenzi huyu huyu ambaye hakuapisha watu wetu tarehe 23 sasa hii na tarehe 24 ya Novemba. Sasa hivi tena anaanza kuwatoa wasaidizi wa vituo watoke kwenye vile vituo waje waende kwake ili washindwe kuapisha. Kwa hiyo jambo kama hili tumeona tuite kwa dharura kuona kama TAMISEMI au serikali haikuwa imejiandaa na huu uchaguzi. Na ndio maana tunaenda kwenye hoja yetu ya tatu. Tumeambiwa kutakuwa na migambo na polisi wengi sana ambao kimsingi DC ndo kawaandaa, na hii yote ni kushinikiza wasaidizi wa vituo kwamba wasitangaze watu wa Chadema hata kama wameshinda. Na wameenda mbali mpaka wanaambiana namna ya kuwasaidia wasaidizi atangaze mtu wa CCM. Sasa maelekezo kama haya ambayo yametolewa na viongozi Wa ngazi ya juu kwa kweli tunakuwa tuna mashaka nao, na hilo la wasaidizi kuondoka. Tuna mashaka uwepo wa vituo hewa katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika manispaa ya Shinyanga na sehemu nyingi tu ambazo mkoa wetu katika Chadema, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, hakijashirikishwa katika uundaji wa vituo. Mathalani katika jimbo la Shinyanga mjini ambapo awali uandikishaji ulikuwa na vituo 163, tukawa na mawakala 163 katika vituo hivi, lakini kwa sasa hivi tumeletewa nakala ya vituo vimeongezeka vimekuwa 285, na zoezi la uapishaji mawakala lilikuwa liwe limefanyika tarehe 23 na tarehe 24 Novemba. Sasa mpaka tunaongea muda huu mawakala ndo wanaenda kuapishwa leo tarehe 28 muda huu wa saa 6, ambapo sasa imetulazimu kutafuta watu wengine zaidi ya 122 ili kufidia kuwekwa katika vituo vyote. Hii tunaona ni vituo hewa kwa sababu chama kushirikisha katika uundaji wa hivi vituo. Hii taarifa ya ongezeko tumeipata
Jana saa 11.
jana jioni saa 11.